Wewe unamsapoti mtu ambaye yuko Marekani, kwa Marekani, ambaye tukisema tufuatilie story yetu mimi na wewe, huyo mtu kwangu mimi siwezi kumsupport hata iweje, lakini rais wangu mimi namuona yule pale, mwanamke mwenzangu yule pale anajiheshimu na ana mamlaka ambayo mimi Mungu angenipa sasa hivi, baby, mngekoma mbona? Yaani kwanza ningehakikisha nchi iko lele lele, mambo yeye yeye, kila mtu anaishi kwa wakati wake. Pia si kwamba rais wangu hajamaanisha, kafanya vingapi? Kajenga mahospitali, wanafunzi wanasoma bure. Sasa hivi ukipita barabarani ni mavumbi tu, barabara zinajengwa. Back to the point ambayo nataka kuongea. Ni mtoto wa kike. Wewe ushasikia adui wa mwanamke kama mwanaume lini? Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. So hapa naomba niite wito dada yangu Mange. Wewe ni dada yangu ya. We talk sometimes on DMs. Ushaniumiza, lakini sio muda wa kukuumiza kuniumiza wewe. Mange, unajua nikiangalia hivi unajua nachokiongelea na unanielewa. Wewe una tatizo na rais wangu labda. I mean Samia Suluhu Hassan, lakini una tatizo na Tanzania. Ila unaposema kinuke kinuke, Mange watoto wako kwa Marekani, Johannesburg, sijui Los Angeles, watoto wetu wako Temeke Mange, Ilala huko Mikoroshini, ambao unaambiwa wewe kinuke kinuke, kikioza Mange nani anakipasha? Na akiwezi kuoza kwa sababu Mange juzi mmeandamana Marekani, umevaa barakoa ya Drake hivi pwa da Mange, haitoshi ukatia na barakoa yangu dada yangu. Alafu wakati nakumbuka kipindi rais ameingia madarakani hivi, do you remember bro?
You remember?
Ilikuwaje hivi?
Sio. Kipindi anaingia madarakani alikuwa anatuambia, "Oh mama, tumepata mkombozi mwanamke nchi."
Of course, na alikuwa anamsupport. Hata nakumbuka rais wetu alipoenda Marekani walionana, lakini sasa watu wengi hawezi kujua. Kama wewe unatoa kodi nyingi, sijui mama amecheki, sijui analia, sijui ameganda, hamna aliyeganda ama ameganduka. Mange, unajua unachokipambania wewe. Ni swala hapo. Kama unaruhusu mimi nikusaidie. Nikusaidie. Sababu hapa naongea na wewe personal, unajua unachokiongelea. Hapo yako sijui nifanye nini. Lakini tusiingize watu wasiohusika Mange. Kuna watoto, kuna vipofu Tanzania, kuna mabubu wasiojua kusema, kuna wasiotumia smartphone. Hiyo taaruki na kikinuka Mange, utamsaidia nani wewe uko Marekani? Kuna wenye maduka ndo wamefungua biashara zao za kwanza Mange, ndo wameanza kushika riziki zao. Leo naambia singangang'i itasaidia nini?
Zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka kuwaarifu kuwa kesho na kesho kutwa, yani wasanii wenu wakubwa wote mnaojua wamelipwa, unaambiwa mamilioni kwa mamilioni. Kesho na kesho kutwa wanakuja kuflood social media na message za hakuna maandamano. Kesho na kesho kutwa wasanii wote kesho na kesho kutwa wana flood, alafu wakisha flood social media ndio mitandao inazimwa. Kwa hiyo message ya mwisho kwa Tanzania, yani ile trending ya mwisho kwenye social media itakuwa ni hawa wasanii wao wakubwa kusema hakuna maandamano, hakuna watu kuandamana, tuna tiki sijui nini nini nini. Sasa wito wangu kwenu wa Tanzania, msiwape trending hao, msiripost hata kama mnataka kuwatukana kina Sativa kina nani, msiwapost. Yani just, yani acheni wapostiwe huko kwenye page za kina Millard, hizo page sio za umbea ambazo wamezilipia, wapostiwe huko. Nyinyi wananchi, hata kama mnataka kuwatukana, yani hata mkiweza hizo posti zinazo waposti, jaribuni msiengage, yani msizitrendishe, yani ziacheni ziishie huko and block them. Alafu moja ya message wanazokuja nazo, although ni kwamba msiandamane, pia wanakuja na kuniattack mimi, sijui Mange anafanya hivi because of this, Mange anafanya hivi because of that. Ah, to the stupid. Who cares? Sababu yangu mimi ya kufanya hivi. Who cares? Sijui nimelipwa sijui na tajiri gani, sijui sababu nimefungiwa sijui account na nani, sijui kwa sababu nataka app yangu. It doesn't matter. Mimi nafanya hivi kwa sababu gani? Nyinyi kama mnataka kuwa convince wa Tanzania wasinisikilize, njooni na facts. Kwa mfano, mnawaambia lile gari la Abduli aloposti Mange akasema la Abduli, hii plate number hii ni uongo, plate number ya ukweli ni hii hapa, mimi ninayo, ukweli ni huu. Hivi ndio vitu. Hey, ile picha aloposti Mange kwamba sijui gari la Elvis, sijui nyumba ya Elvis, ile ni AI katengeneza ile picha ka edit. Hii hivyo ndio vitu mtawaconvince wa Tanzania. Njoo na facts. Sio Mange anafanya kwa ajili ya who cares, mimi nafanya kwa ajili gani? Nani anajali? Who cares? What matters is anawaambia Watanzania ukweli au uongo. Hicho ndio kinachomata. Eh?
Kinata anaongea ukweli au uongo? Sio anaongea kwa sababu gani. Kila mtu duniani akifanya kitu kuna sababu anakifanya. At this point it doesn't matter mi nafanya sababu kwa sababu gani, ni ukweli au ni uongo. Njooni mrefute facts. Anyway, kesho naomba tuwapotezea umbwa. Tarehe 29 nchi inakombolewa hii, nchi inakombolewa hii, na ikishakombolewa, si hao wasanii